News, Nairobi.
Shukran sana Emmanuel To. Huku gharama ya juu ya maisha ikiendelea kuzidi kupanda kwa Wakenya, wadau kwenye sekta ya ujenzi sasa wanaitaka serikali kuweka ruzuku ya vifaa vya ujenzi ili kudumisha biashara zao. Wadau hao kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa makao ya Comfort Homes Ezekiah Kariuki wanasema kuwa gharama ya ujenzi wa nyumba inazidi kuwa mzigo, huku bei ya vifaa ikiendelea kuongezeka kila wakati. Aliyesema hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi mpya wa makao na utoaji wa hati miliki hapa jijini Nairobi.
Ile kitu ingine tuweze kuwafanyia transfer, isn't it? Yes.
Haya, Esther Hadasa, tumpigie makofi. Huyu aliniambia.
Actually, this goes to you. Invest. Haihitaji kuwa umeolewa ama uko na nani. You can start saving kidogo and then you invest, ukuwe na shamba yako.
Za maisha imeendelea sana, ndio tunauliza serikali kama inaweza kutolea watu ushuru kwa material za kujenga, ndivyo mtu wote akuwe akijivunia kuwa Mkenya, sababu tunajua hii serikali kazi yake imesema ni kuondoa umaskini. So ndivyo kila mtu aweze kuishi maisha mazuri. That is why tunaulizia serikali iweze kupunguzia watu bidhaa za mjengo.
Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wamelalamikia kupanda kwa bei ya mafuta.